إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wiki iliyopita tulikuwa katika albabu thani ashar, almuzaraatu walmusaqatu, tukasoma masala ya kwanza, ya pili. Sina uhakika kama masala ya tatu iliisha, ndiyo tunaanza leo. Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Almas'alatu thalithatu,
Almas'alatu thalithatu,
mas'ala ya tatu.
mas'ala ya tatu.
Alahkamu,
Alahkamu, Hukumu.
hukmu. Almutaalliqatu,
Almutaalliqatu,
zenye kufungamana.
Zenye kufungamana.
Bihima, na hivyo viwili.
Bihima, Na hivyo viwili.
Kipi na kipi tutakijua baadaye. Wayataallaqu bihima,
Wayataallaqu bihima,
nafungamana katika hizo hayo mambo mawili.
Nafungamana katika hayo mawili.
Alahkamu alatiyatu, hukumu zijazo.
Alahkamu al-atiya,
Alawwal, hukumu ya kwanza.
Alawwal, Hukumu ya kwanza.
Yalzamu al-amil,
Yalzamu al-amil,
inamlazimu mtendaji.
Inamlazimu mtendaji.
Ayamala, kufanya kazi.
An ya'mala, Kufanya kazi.
Kullama yuaddi ila salahi thamarati,
Kullama yuaddi ila salahi thamarati,
kila lenye kupelekea kuyatengeneza yale matunda, kila linalopelekea kuyaweka kwenye hali nzuri matunda.
Kila linalopelekea kuweka katika hali nzuri matunda.
Min harthin, katika kulimia.
Min harthin, Kulimia.
Wasaqi, kunyesheleza.
Wasaqi, Kunyesheleza.
Wanadhafatin, na usafi.
Wanadhafati, Usafi.
Wasiyanati, na kuyahifadhi.
Wasiyanati, Kuyahifadhi.
Watalqihi nakhali, na kupandikiza mitende.
Watalqihi nakhli, Kupandikiza mitende.
Watajififi thamari,
Thamari,
na kukausha matunda au kukausha tende.
Kukausha matunda Kukausha tende.
Wa ghairi dhalika, na lisilokuwa hili.
Ghairi dhalika,
Athani, ala sahibi al-ardhi, yule mmiliki wa ardhi.
Thani, ala sahibi al-ardhi, yule mmiliki wa ardhi.
Al-amalu, kutenda.
Al-amalu, Kutenda.
Ala kulli, katika yote.
Ala kulli, Katika yote.
Ma yahfadhu al-aslu,
Ma yahfadhu al-aslu,
yenye kuhifadhi asili.
Yenye kuhifadhi asili.
Kahafri al-bi'ri, kama vile kuchimba kisima.
Kahafri al-bi'ri, Kama vile kuchimba kisima.
Watawfiri al-miyah,
Watawfiri al-miyah,
na kuyatosheleza maji.
Kuyatosheleza maji.
Wa iqamati al-judrani,
Iqamati al-judrani, Na kuweka ukuta.
na kuweka ukuta. Walhawajizi, na uzio.
Walhawajizi, Uzio.
Wa jalbi al-alati,
Wa jalbi al-alati,
na kuleta, yani kuleta vyombo.
Kuleta vyombo.
Wa midhakhati al-miyahi,
Midhakhati al-miyah,
na kupasulia maji.
Kupasulia maji.
Yamliku al-amilu, athalith, yamliku al-amil, atamiliki mfanyakazi.
Thalithu, yamliku al-amilu, Atamiliki mfanyakazi.
Hisatahu, kiwango chake Na fungu lake.
Hiswatahu, kiwango chake. Fungu lake.
Bidhuhuri thamarati, kwa kule kudhihiri matunda.
Bidhuhuri thamarati, Kule kudhihiri matunda.
Muhammad.
Almas'alatu thalithatu,
Thalitha,
mas'ala ya tatu.
Masala ya tatu.
Al-ahkamu, hukumu.
Al-ahkam, Hukumu.
Almutaalliqatu bihima,
Almutaalliqatu bihima,
zikufungamana na hivyo viwili.
Kufungamana na viwili.
Wayataallaqu, na inafungamana.
Wayataallaqu, Na inafungamana.
Bihima, na hivyo viwili.
Bihima, Hivyo viwili.
Al-ahkamu al-atiya, hukumu zijazo.
Al-ahkamu al-atiya, Hukumu zijazo.
Al-awwal, ya kwanza.
Al-awwal, Kwanza.
Yalzamu al-amila, inamlazimika Mtendaji an ya'mala, kufanya, kula ma yuaddi, kila chenye kupelekea, ila salahi thamarat, katika kutengemea matunda, min harthi, katika kulima, saqi, na kumwagilia, wa nadhafati, na kufanya usafi, wa siyanati, na kuhifadhi, wa talqihi nakhli, na kupandikiza mitende, tajfifi thamari, na kukausha mitende na kukausha tende, wa ghairi dhalika, na sikuwa hayo.
Yalzamu al-amila, Inamlazimu mtendaji an ya'mala, kufanya, kula ma yuaddi, kila cha kupelekea, ila salah, katika kutengeneza matunda, min harthi, kulima, saqi, kumwagilia, nadhafa, usafi, siyanati, kuhifadhi, watalqini kupandikiza mitende, watajfifi thamar, kukausha matunda, kukausha tende,
Tayari.
Thania, ya pili, ala sahibi al-ardhi, ni juu ya mwenye kumiliki ardhi, al-amalu, kufanya, ala kulli, juu ya kila, ma yahfadhu, juu ya ma yahfadhu al-asla, chenye kuhifadhi asili, kahafri al-bi'ri, kama kuchimba kisima, wa tawfiri al-miyahi, na kutosheleza maji, wa iqamatu al-judurani, na kusimamisha ukuta, na kusimamisha kuta, waljawaziri, na kuweka uzio,
Thania, pili, ala sahibi al-ardhi, juu ya mwenye ardhi, al-amalu, kufanya, ala kulli, juu ya kila, ma yahfadhu al-asla, kuhifadhi asili, hafri al-bi'ri, kisima, watawfiri al-miyah, kutosheleza maji, wa iqama al-judrani, kusimamisha ukuta, kusimamisha kuta,
والحواجز.
walhawajisi, na kuweka uzio, wajalbi alati, na kuleta vifaa, wa mudhahati almiyahi, na kupasua njia za maji.
walhawajiz, kuweka uzio, jalbi al-alati,
Athalithu, yamliku alamil, atamiliki mfanyakazi, kiswatuhu, fungu lake, bidhuhuri thamarati, kwa kudhihiri matunda.
qissatuhu, bidhuri thamara.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. Almasalatu thalitha, masala ya tatu. Tunaingia kwenye sherehe. Alahkam, hukumu almutaalliqatu bihima, zinazofungamana na viwili. Tunachosoma ni almuzaraa na walmusaqat. Tulieleza wiki iliyopita kwamba muzaraa ni mtu kutoa ardhi kwa anayelima au mbegu kwa mkulima, kisha yeye anachukua nafasi kwa kuchukua kiwango maalum katika kile kinacholimwa, hiyo ni mitende au kitu chochote. Huu ndio muzaraa. Na musaqati tukasema ni mtu kutoa miti ya matunda ambayo tayari imepandwa, ina matunda yenye kulika, lakini sio miti mitunda isiyoliwa. Na ni sharti katika musaqat yale matunda yawe yanaliwa, kama hayaliwi hayaitwi musaqati. Atafanya kwa kiwango maalum kwamba 1 ya 5 ya mazao ni yako, 1 ya 8 ya mazao ni yako. Tumeelewa? Anafanya hivyo, hakuna anayelipwa hapa. Vote mamoja, iwe ni muzara ambaye ni huyo aliyotoa ardhi au mbegu. Kwa hiyo ile mbegu hasemi nataka shilingi 2 au 3, la, kinachovunwa kiasi fulani cha kwangu. Kwa hiyo unapita mkataba. Sasa hizi viwili hukumu zinazofungamana na hivi sasa ambavyo tumevipita hapo nyuma, ambaye ni muzara na musaqat. Wayataallaqu bihima al-ahkamu al-atiya, zinafungamana na hivi viwili hukumu zijazo. Yalzamu al-amilu, inamlazimu yule mfanyakazi. Hapo kuna al-amila, hiyo ni makosa, weka dhumma kwenye lamu. Yalzamu al-amilu, inampasa yule mfanyakazi ambaye anafanya kazi shambani, ayamala, kufanya kazi, ayamala, kufanya kazi, kullama yuaddi ila salahi thamarati, kila kile chenye kuleta kuyaweka mazao au matunda katika hali nzuri, kama mitende mathalan, au matunda yanalimiwa kisha kuna kurudia mara ya pili, lazima afanye hivyo. Min harthi, katika kulima, yani kwa mfano mathalan ile mitende ameipandikiza, lakini bado kutakuwa kuna majani, ikifika kipindi cha kulima alime.
Wasaqi, au kumwagilia, au kufanyaje? Kumwagilia. Vitunguu mnajua vilivyo vinalimwa, unakuza mbegu, baada ya kukuza mbegu, baadaye unavipanda, unapasulia maji, baadaye unaanza kuchimbulia na kutoa majani. Vyote hivi ambaye yule anayelima atasimama navyo, min harthi, katika kulima, wasaki, kumwagia maji, wanadhafa, na kusafisha kuwe safi, kuwe wazi. Kwa mfano tomato, ukiacha nyanya, ukiacha majani mengi, umewakaribisha panya, hautovuna hapo, watatobolewa kwelikweli. Lakini ukikukiwa safi, panya wenyewe wanavizia kile kinachodondoka moja moja chini, na mara nyingine wanakuwa moja moja sana. Wasiana, na pia hifadhi yale mazao au kile ambacho yeye anacholima lazima hakikisha anakihifadhi, kama ni mtama, kulinda nini ndege na nini, kuweka asbabu ambazo kutakuwa zinahifadhi kile ambacho alichokilima. Watalqihu nakhali, na kupandikiza nini, kupandikiza mitende kama tulivyosema, mitende kuna mtende ni dume na lingine ni jike. Kwa hiyo yale maua ya dume huchukuliwa yakaenda kabandikwa juu ya nini, ya kike, na yanaleta baadaye matunda mengi. Watajfifi thamari, na kukausha matunda. Kuna matunda yanakaushwa kama zabibu, mwisho unasindika, ndio kule kusindika au kukausha. Vile vile tende, unaona bwana, zote zinasindikwa zinakuja kwenye mapakti na nini, sasa zije kuuzwa. Kwa hiyo zote zile lazima kazi yote imalizike, ndio kila mtu aje mwisho anapata chake, wa ghairu dhalika, na mengine. Kwa hiyo hapa mkulima huyu aliyetoa mbegu, yeye aliyetoa ardhi si muhusika, huyu mkuzaji yeye, huyu ambaye analima anakuza vitu vyote. Lakini mwisho yoyote lazima mkataba ulikuwepo kwamba huyu ana kiwango fulani na huyu ana kiwango fulani. Kusije fanyika kazi kwa kusema kitakachopatikana, hapana. Kitakachopatikana sawa, lakini asilimia ngapi? Lazima iainishwe. Kusiwa na bei ya majuhuli, biashara ya kisichojulikana. Bana, sisi tunalima mahindi hapa, tukipata tutabidi nitakuangalia hichi kitu hakipo. Huo sio muzara, hakuna kitu cha namna hiyo. Hapo kuna mambo mengine, kuna vitu nyuma ya pazia, na mara nyingi hudhulumika yule ambaye amefanyaje, kama ndio ametoa mbegu na kama ni mtu ndio mwenye shamba, unakuta dakika za mwisho wakati imekomaa, yeye anaingia pale, anaweka mguu wake, anambia sasa bwana, tulia kwanza, tuache hawe na nini. Na hata kuvuna anaweza yeye ndo akatafuta wavunaji. Huyu aliyekuwa anatunza shamba, ambaye amelitunza shamba kwa kulimwagilia, kwa kila shida zote, anakuja kuonekana dakika ya mwisho ni kibarua. Hapana, havieri. Kama ni kibarua, alipo pesa yake kwa siku. Kama ni kibarua, naam, sio sharti lazima muzara au musaqat. Shamba lipo, wewe unalimisha kwa siku, lakini yule hahusiki na chochote. Mbegu wewe ni yako, ardhi ni yako, mbolea ni yako, sawa sawa. Ulichokosa wewe ni watu wa kupalilia tu au wa kumwagilia. Akija pewe siku yake, bwana, kwa siku kutoka hapa ni robo eka, ni kiasi fulani. Ukimaliza pesa yako hii hapa, nusu fulani, nusu eka. Kwa hiyo hata kama yeye anafanya baruki kwenye shamba hilo, anaanza na vibarua mpaka mwisho. Huyu ni mtu anayelipwa kwa siku, umeelewa? Huyu hakuna tatizo na wala hautoitwa muzara, kwa sababu hauna sharti ya mzara. Mmoja hana sauti wala hana chochote wala hana kiwango wala yeye hakuchangia chochote. Kwa hiyo huyu anakuja kufanya dei waka huyu. Siku nyingine akiwahi kibarua, yeye hana kibarua. Umeelewa? Hiyo namba moja.
Kwa Sheikh, hapa kama kuna mtu huyu nini al-amil hana uwezo wa nini, yani kwa mfano nini ashabu mali ana uwezo wa trekta na labda na vifaa vya kumwagilia na yani kilimo cha kisasa, lakini kama unavyosema kaingia katika muzara inawezekana,
Mtu gani huyo?
yani mwenye mali mwenyewe ana uwezo,
Ehe.
anaweza, ana ardhi, ana mbegu, ana trekta na ana vifaa vya kumwagilia. Sasa yule mwingine mfanyakazi, yani nini yule al-amil anaweza kuingia kwenye Kuingia hapa, mzara inaweza kaingia hapa.
Hawezi kuingia kama yeye hajachangia chochote, labda kwa sharti nguvu kazi inakuja hivi, yeye inakuja mathalan, huyu ana trekta
Nguvu kazi. Ana vifaa vya kumwagilia
vyote, lakini kakosa hichi, hawezi kupalilia, hana trekta ya kupalilia, au hana mbegu, hana ile ya kumwaga majani yake, anategemea watu kufanyaje? Kupalilia. Kwa hiyo bwana, wewe shamba langu ili la ekari 100, wewe bwana utapalilia. Sasa mamoja utapalilia na kwa nafsi yako, au wewe utaweka watu wako, ndio muzaraa sasa. Alafu wakati wa kuvuna inajulikana kwamba asilimia inayotoka mimi mwenye mali na asilimia 75 au 80, wewe una 20, au mimi na 90, wewe una 10. Ukipita mkataba basi tosha. Kwa hiyo zikipatikana mathalan gunia 1000, tunatoa fungu lake huyu. Kama ni 75 kwa 25, tunakwenda kutoa robo, au tunatoa robo tatu ya yale mazao, gunia 750, tunamwambia bwana wewe beba gunia 25 ni za nani?
250.
200 na ngapi? Na 50. Yule 700 ngapi? 50. Huyu 200 na nini? Na 50. Tunataka vitu vya namna hii. Yaani Uislamu unataka biashara na unataka muamala uwe wazi. Uwe nini? Wazi. Ndio huo ndio mkataba na huo ndio muzara na ndio musaqati. Tuko pamoja eh? Tayeb.
Sheikh, samahani hapo.
Naam.
Ikiwa wewe vifaa vyote unavyo na trekta una kila kitu, lakini huna ujuzi wa kile kinachotaka kuendewa, mimi ndio mwenye ujuzi katika makubaliano, mimi nikasema kwamba sawa, lakini tukiane mkataba kwamba yakimalizika mazao ujuzi wangu utanilipa labda robo au nusu kutokana na makubaliano yangu. Vipi hapo wakati wewe mwenye ujuzi wa kuendea kile ili kifanikishe, na wewe una vifaa vyako, yaani bila mimi na maana hakuna juhudi ya kuweza kuifanya vile ikaendelea,
Yaani wewe ni elimu tu.
Ule mtaalamu wa kuweza kunini kuendesha kile kinini zoezi zima lile.
kuboresha kile kitu
Zoezi zima yeye ndio msimamizi.
Kwa hiyo anasema nani yule mtaalamu wa nini, yani akweni afisa ugani wanasema sasa hivi. Lakini mimi nataka nichukue nini labda nini robo ya mazao. Nachukua ni robo ya mazao.
kwa makubaliano.
Na wewe utaweka wafanyakazi, utaweka trekta, utaweka nini?
Turudini kwenye taarifa zote mbili alafu ndio tutoe majibu.
Sawa.
Ziangalieni. Taarifa inasema hivi: muzaraa dafi ardhi, kutoa ardhi liman yazra'aha, kwa atakayelima. Yani moja ametoa, moja anakuja kufanyaje?
Sawa.
Kulima. Sawa eh? Au habban, au nini?
Mbegu.
Mbegu, liman yazra'ahu, kwa yule yazra'u, kwa yule atakayefanyaje? Lima. Wewe unatoa mbegu yala na mkulima ni nani mwingine? Wayakumu alayhi bijuz'i maalum, yeye atachukua nafasi ya kiwango maalumu mushaan, ambaye mule mule ndani, ambacho hiki kinaenea mule mule ndani, mina thamarati, katika yale matunda. Kwa hiyo hapo basi, hapo tumemuondoa, hayumo.
Sawa.
Namba mbili, wal musaqatu dafu shajar, ni kutoa mti wa matunda, lakini magharusu uliopandwa maalumu, mti ambaye ni maalumu au maalumu, miti 100 au 1000. Lahu thamarun, ile miti na matunda maakulu, yenye kuliwa. Liman ya'malu alayhi, kwa mwenye kufanya, juz'in musha'in, kiwango maalumu, min thamara, katika thamara. Liman ni asema dafu shajar ma'rus ma'lum lahu thamara maakulu liman ya'malu alayhi bijuz'in musha'a ma'lum min athamari. Vipi hapo?
Kwa ina maana atakuwa ni mwajiriwa wote atakapokuwa.
Huyu ni mwajiriwa, haingii kwenye muzaharat wala musakat. Huyu ataajiriwa tu, sawa sawa. Huyu elimu yake anaambiwa yeye atafanyaje? Ataajiriwa. Lakini kama atakuwa ni mtaalamu alafu na yeye akaingiza pesa, itaenda kwenye muzarati au nini, musakati. Wallahu a'lam. Jazakallahu khair. Namba mbili, ala sahibi al-ardhi, kwa yule anayemiliki ardhi, ambaye ardhi ni yake, yeye ndiyo mwenye ardhi. Al-amalu, kufanya kazi, ala kulli, kwa yote, ma yahfadhu al-asl, yenye kuhifadhi asili. Kila chenye kuhifadhi asili ibakie kwenye asili ili mambo yaende. Mathalan, kunatakiwa maji, utahifadhi shamba kwa maji yanatoka wapi? Kahafri albir, anatakiwa achimbe kisima ili tulime. Wa tawfiri almiyah, na maji yawepo, maji yawepo.
Wa iqamati aljudrani, na kama ni mazao wanaogopa wanyama wakali au wanyama wa kawaida au wanaochungwa na wanadamu, kama itakuwa wanaweza kwenda kuleta madhara pale kwenye shamba, aweke ukuta. Akishindwa basi aliweke hawajiz, uzio, wanyama wasiingie kwenye shamba. Simenielewa? Wajala bil alati, asogeze vifaa. Alati ni vifaa, ala ni vifaa. Asogeze vifaa pale shambani, asogeze vifaa pale shambani ambavyo vifaa hivi vitasaidia shamba, vitasaidia nini? Shamba, kufanikisha kukuza shamba na ile mimea. Wa tawfiri almiyah, maji yawepo. Wa iqamati aljudran wal hawajiz wa jalbi alati wa midkhati almiyah. Midkhati almiyah ni vile vitu vya kuchotea maji, ima atengeneze bomba ambazo zitasambaza maji au apasulie kama kuna kisima apasue, au vyote vya kunani kabisa kuchotea maji, kama ni ndoo au vitu gani ndio vinachota pale, unajaza kwenye madumu alafu yanaenda. Yaani kuwe na uwezekano hata kama kisima ni kirefu, basi kiwepo chombo kile cha kutoa maji kule ndani. Yaani kuwe na uwezekano namna hii. Bimaana yeye awe lazima awe na nafasi hiyo kwamba umetoa shamba basi toa na vile vitu vya asili, alafu huyu anayekuja naye atakuja na baadhi ya nini ya vitu. Tuko pamoja? Na kama itatokezea kumekuwa na aksi, basi sheria itakaa iangalie na kujadili, lakini asili kabisa mwenye ardhi anatakiwa akamilishe vitu. Au unatoa ardhi kuna visiki, sasa huyu anayekuja kulima tena ndio anaanza kutoa visiki, si sahihi, unamuumiza. Unatakiwa utoe visiki mwenyewe, shamba liwe wazi. Sasa shamba likiwa tayari la kulimwa pale, sasa wewe unamwambia bwana, wewe kazi ni yako, tafuta mbegu, tafuta nini, maji yapo nini, sasa lima. Au maji pale pembeni, mmelima pembeni ya ziwa, una pampu, unatakiwa wewe mwenye shamba utafute pampu ambaye itakuwa inapeleka maji wapi? Shambani, ili kufanikisha kile kilimo na kuwa na usahali na kuleta maana halisi ya nini, ya muzara. Namba tatu, yamliku al-amil, anayefanya kazi anamiliki hissatahu, hissa ni nasibu, fungu, bidhuhuri thamarati, baada ya kudhihiri matunda na kukauka na kutolewa, anamiliki, si kwamba ni kibarua alikuwa. Na haya yote yatafanikiwa baada ya mikataba. Baada ya nini? Ya mikataba. Vitu hivi vinaruhusiwa na sheria kwa ajili ya kuwainua, yani wa chini kuinuliwa, abadilishe hali. Ni kama vile Babu Salami tulopita kule nyuma, kama mnakumbuka vizuri. Yani huyu anamtaji, ana kila kitu, anampa huyu, anamwambia chukua pesa hizi kalime, mimi utakuja kuniuzia mazao kwa bei ya mwanzo wa mwaka. Kwa yule bwana kila kitu anakwenda kulima yale mazao ya mwanzo wa mwaka, huyu huyu aliyempa nani ndio anamuuzia kiwango cha kile alichotoa, anachukua mazao yake kwa bei ile, kinachobaki na yeye anafaidika. Ikitokezea bahati mbaya, anapewa muda na sheria. Kwa hiyo huu mlango katika Uislamu kuna kuinuana. Kuna nini? Kuna kuinuana katika sura mbalimbali. Kuinuana katika sura mbalimbali. Mojawapo ni hii. Mojawapo ni hii. Twendeni namba 4. Likulli aqidun,
Likulli aqil
kila aliyefunga mkataba.
Tunaendelea na somo au
Tunaendelea na somo.
nataka niulize pale kidogo.
Sawa sawa sawa.
Nataka niulize kwamba katika musaka au mudhara, mimi nimefunga mkataba na Bwana Mohamed, lakini bahati nzuri sikumalizia, nilishia kati, kafariki. Nilifunga mkataba akafariki mzee mmoja. Je, baada ya kufariki anaweza kurithiwa na kurithiwa kwa mkataba ule ule au utakuwa mkataba mpya
Tulishasoma. Anakuja katika asaba wake, anaingia kwenye ule mkataba, anaendelea na ule mkataba.
ule ule?
Tulisoma hapo. Kuna sehemu tumesoma, labda umesahau tu.
Ndio nimesafiri labda.
Sawa sawa. Haya, twende.
Nilikuwa nataka kuuliza kidogo kuhusu hizi sharti za sahibul ardhi.
Ni lazima azitekeleze au zinaweza zikaingia katika mkataba? Mathalan, kutengeneza kisima, nikawa sina uwezo mimi mmiliki wa ardhi na hizi shughuli zote, je, siwezi kumwachia yule ambaye tutaingia naye mkataba au lazima mimi nizitekeleze?
Yani hapa inapoonyesha ili ulete maana ya muzara ni wewe shamba lako, maana hii ni hukumu, ni hukumu zinazofungamana na muzara. Namba mbili anasema iangalie hapo. Namba mbili iangalie, ala sahibi al-ardhi, kwa mwenye ardhi, ala amal, kufanya kazi, ala kulli ma yahfadhu al-asla, kila kinachohifadhi asili ya ardhi, kahafri albir, kama kuchimba nini kisima, wa tawfiri almiyah, na maji yawepo ya kutosha, wa ikamatu aljudrani wal hawajiz. Yakikosekana haya itakuwa ni katika kukodi, uje uingie mlango wa kukodi, mkodishe, sio muzara tena. Umeelewa? Lakini itakuwa ni kukodisha. Umeelewa? Kwa sababu nini? Kuna gharama. Tukimwambia yule mtu aingie hapa, kuna gharama nyingi sana. Dakika za mwisho kutakuja kuwa na mvutano. Sasa bwana, wewe huna uwezo wa kuingia kwenye muzara, ingia katika mlango wa kukodisha, mkodishe huyu. Umeelewa? Jazakallahu khair. Likulli aqid, kila aliyefunga mkataba. Ndio tunasoma Likulli aqid, kila aliyefunga mkataba,
لكل عاقل
Kila mkataba faslu al-aqd
faslu aqdi, kuharibu ule mkataba, matasha, wakati wote atakao, liannahuma, kwa sababu wao wawili, aqdun jaiz, ni mkataba ambao unaruhusiwa, ghairu lazim, sio lazima kuendelea.
liannahuma sawa wawili aqdun jaiz kama
Fa in infasaha al-aqdu, ikiharibika ule mkataba, wakad dhahara thamaru, na matunda yamedhihirika, fahuwa baina al-aqidaini, itakuwa ni kati ya hao wawili walioweka mkataba, ala ma sharata, kwa sharti walizowekeana.
fa in infasaha al-aqd mkataba dhahara yamedhihirika huwa baina al-aqidaini walioweka mkataba ala ma sharata kwa sharti ya.
Fa in fasaha al-amil, ikiwa yule mfanyakazi atavunja mkataba, kabla tului zar'i, kabla mazao hayajadhihiri,
Fa in fasaha al-amil, yule mfanyakazi atavunja mkataba kabla tului zar'i, kabla mazao yajadhihiri,
wa dhuhuri thamarati, wala matunda hayajadhihiri, fala shay'an lahu, hana chochote.
wala shay'in lahu,
Li'annahu, kwa sababu yeye radhiya, ameridhia, biisqati haqihi, kuidondosha haki yake.
sababu yeye radhiya, ameridhia biisqati haqihi, kudondosha haki yake,
Kaamili almudharabati, kama mfanyakazi wa mudharaba.
kaamili almudharaba, kama mfanyakazi mudharaba.
Mwakumbuka mudharaba au mmesahau? Haya, tutazungumza baadaye. Ama infasaha, ama ikiwa atauharibu, rabbul mali, mwenye mali, kabla dhuhuri thamarati, kabla ya kudhihiri matunda, wa baada shuru'i fil amali,
Ama infasaha, ama ikiwa toharibu rabbul mali, mwenye mali, kabla dhuhuri thamani, kabla ya kudhihiri baada ya shuru'i fil amali,
na baada ya kuingia kwenye kazi, falilamil, kwa mfanyakazi, ujratu amalihi, atapewa ujira wa kazi yake.
kuingia katika kazi, ujratu amali,
Walau saqahu, lau ataingia katika musaqati, au zaraahu, au katika muzaraa, fi muddati, katika muda, takmulu fiha thamaratu,
walau saqahu, katika musaqat au zaraa, au katika muzaraa, fi muddati, muda, takmulu fiha thamara,
inakamilika matunda, ghaliban, kwa mara nyingi, falam tahmilu tilka sanata, ikawa hayakuchukua mazao ule mwaka, fala shay'a lil'amil, aliyefanya kazi hana chochote.
kamilika matunda, ghaliban, mara nyingi, falam tahmil tilka sanata, wala shay'an lil'amil.
Kuna shughuli hapa, tarudia rudia taratibu.
Naam.
Likulli aqid, kila aliyefunga mkataba, faslu aqdi, kuharibu mkataba, matasha, wakati wote atakao. Yani hivi hao wawili wanaweza fika mahala moja akasema bwana, kuanzia hapa naona tunavunja mkataba, basi jaiz, liannahuma aqdun jaiz, kwa sababu viwili wao katika mkataba huu, katika musakati na muzara, ni mkataba ambaye ni jaiz, ghair lazima, sio lazima yani huu ni wa milele. Saa yoyote watu wanaweza wakauvunja, lakini katika uvunjaji wa mkataba mmoja anaweza kupata faida, mmoja anaweza kupata nini? Hasara. Hii ndio shida iliyoko, lakini ngoja tuangalie. Fa in infasaha al-aqdu, Ikiharibika, ukiharibika mkataba, wakad dhahara thamaru, na yamedhihiri mazao ni haya, kama ni tende ni hizi zinaenda kukomaa, kama ni machungwa ni haya karibu na komaa, alafu ule mkataba ukavunjwa kwamba bwana tumevunja mkataba wa ushirikiano, fahuwa baina al-aqidain, itawahusu hawa wawili waliowekeana mkataba ala masharata, walioshartishana huko nyuma. Ina maana wamevunja mkataba, lakini kama huyu alikuwa anachukua robo, huyu anachukua nusu, inabakia vile vile, pamoja na kuwa wako nje nini ya mkataba, vitasubiriwa vile vikivunwa, lakini mara hii mara moja tu. Baada ya pale, kwa sababu mkataba ulifanyaje, ulishavunjika, haiwezi ikavunwa tena ikavunwa kama vanila ina ivunwe tena ivunwe, mara moja tu. Tuko pamoja eh? Fa in fasaha fasakha al-amil, ikiwa yule mfanyakazi ambaye yeye ana sehemu yake aliyotoa akaamua kuvunja ule mkataba, lakini shida ikawa hivi, kabla tului zar'i, kabla yale makulima mazao hayajatokea, kama ni shambani mahindi yako hapo, wala mbelewele haijatoa mathalan, wa dhuhuri thamarati, au mitende ndio ameipandikiza tu ile mitende kabla haijawa mitende, akavunja mkataba. Yule aliyekuwa amechukua upande wa kunini, wa kusimamia, fala shay'a lahu, hana chochote, ameshajimaliza, kwisha, biashara imeisha, yeye ndio huyo, maasalama, hana tena robo wala nini, pamoja na kuingiza mali yake, kwa sababu kafanya makosa. Kafanya nini? Makosa. Li'annahu radhiya, kwa sababu yeye ameridhia, biisqati haqihi, kuidondosha haki yake iende na maji. Kaamil almudharabati, ni kama yule mtu anayefanya mudharaba. Mudharaba ni nini jamani? Lakini nimesahau tu, tumesoma katika huu mlango. Mudharaba ni hivi, mmoja anatoa pesa, mwingine anazalisha nguvu kazi.
Kazi.
Mmoja tajiri, mmoja nguvu kazi. Faida inagawanwa, faida inagawanwa ima kwa kila tiripu au kwa vile watakavyopatana. Hii ndio mudharaba. Sasa mudharaba itakapofika mahala huyu mfanyakazi wa mudharaba ameamua kujitoa, la shay, hana chochote, kwa sababu faida anapataje na ameamua kujitoa, si ndio hana chochote hivyo? Ndio hivyo mudharaba. Na ukiangalia mudharaba pia, ndugu zangu, ni kunyanyuana. Una elimu yako, una kila kitu, unaenda kwa mtu ambaye ana pesa, bwana wewe huyafahamu haya mambo, kuna biashara tunaweza tukafanya ya aina gani? Anakuwekea jamvi pale, ule mkeka unakaa vizuri, kila kitu kinakuwa tayari. Unaenda pale, ukishaenda baada ya muda mnakula faida tu, kula faida tu. Sasa hivi bwana, tuna nini? Tuna hiki, robo yako chukua, nusu yako au robo tatu mwenye mali, tegemea na ule mkataba, na unaenda moja kwa moja. Kwa hiyo ni kuinuana. Angalia katika Uislamu kuliko kufanyaje? Kuinuana. Ama infasaha rabbul mali, ama yule mwenye mali ambaye ndio aliyotoa ardhi akachimba na kisima mathalani, akatoa mbegu, kabla dhuhuri thamarati, kabla mazao haijadhihiri, akaamua yeye kufanyaje? Kuvunja mkataba. Wa baada shuru'i fil amal, na baada ya kazi kuanza kufanyika akavunja mkataba. Falil amil, kwa yule mfanyakazi alikuwa anatunza shamba, ujratu amali, atalipwa kile ile kazi aliyoifanya. Mmenielewa? Mathalan, huyu alitoa shamba, sawa, wanategemea maji ya wapi? Ya mvua, sawa, na wamefanya itifaki hivyo. Sasa baada ya kutoa shamba, kulima, amili ndio alilima, ima kwa kutumia vyombo vya kisasa au kutumia wanyama, na akapanda yeye. Jamaa alipoona vimeota vizuri, akasema bwana, nimevunja mkataba. Sasa baada ya kuvunja mkataba, Kitakachofuatia hizi simu ziangalieni jamani, sitakuja sema hata kitu kingine cha hatari msikitini. Ushafahamu? Sasa huyu jamani, hila ya kumdondosha huyu alisimama na shamba asipate nini chochote, unaambiwa lazima. Sasa sheria inasimama pale, inasema hapana, utamlipa nguvu yake, nguvu kazi yake yote. Ina maana gharama zake tangu kulima na ng'ombe, kama ni ng'ombe au nini, kupanda pamoja na kupalilia, khalas. Au kama alitoa miti musakati, bwana, mitende hii hapa, jamaa kafanya kazi vizuri, kasafishia, kafanyaje, kapandikiza zile, alafu dakika ya mwisho, bwana, mimi nimevunja mkataba, mwenye mali lazima umlipe. Sasa unamlipa nini? Unamlipa gharama na kazi aliyoifanya, kwa sababu unataka kumdhulumu. Unaona sheria inavyozidi kuzuia kote kote. Tayeb, inampa kila mtu haki yake. Walau saqahu, lau mtu ataingia katika musaqati au zara au muzara fi muddati, katika muda takmulu fiha ghaliba, ambaye kila alichoingia inakamilika mazao kwa kiasi fulani, muda wa kutosha kukamilika mazao. Shida moja, falam tahmil tilka sana, hayakubeba mazao, yani hakukutoka natija kabisa yoyote. Kama ni mitende imefanyaje, imekataa. Kama ni maembe imekataa. Fala shay'an lil'amil, anayelima hana chochote, kwa sababu unamdai nani? Si umeelewa? Lakini ikiwa wawili, huyu alitoa ardhi, kisima cha maji, si umeelewa eh? Ardhi na kisima cha maji na vifaa, kilimo cha umwagiliaji kama vile cha vitunguu, au yuko pembeni ya mto alitoa pampu zake za kumwagilia, lakini pamoja na kumwagilia hakikutoka chochote. Muzara huyu alisimamia, labda yeye alikuwa na mbolea, alikuwa na baadhi ya vitu ndio alipalilia, ni kweli ameingiza pale, lakini hakutoka chochote kwa namna moja au nyingine, au vimekataa, kama ni tende ambayo huwa ni musakati, sasa sio muzara tena, ametoa mti wa mtende au maembe au mapera au nini, yamekataa. Miti tu kila siku umeotesha, lakini hakuna kinachotoka. Umepandikiza, hakuna kinachotoka. Hapa bwana mwenye shamba anakwenda zake patupu, na huyu anakwenda zake nini patupu, wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu wote walikuwa wameshirikiana. Sasa kumdai mwenzake nani hapa? Hakuna, hakuna. Lakini kwa sharti kusiwe na tafriti, yani kusiwe na uzembe, kusiwe na nini na uzembe. Mathalani ameotesha, yametoka mahindi, alafu anafika mahala anayaachia bila kuyapalilia, anakuja kuyapalilia yamenyongeshwa na nini na majani bila sababu zozote. Hapa kuna tafriti, kuna uzembe. Kwa hiyo hapa sheria eneo lililoko, kama itakwenda katika mahakama ile ya kadhi, itakwenda kuamua kwamba huyu bwana huenda kuna gharama, kuna faini fulani anaweza akatoa aliyefanya uzembe. Hii ni kule kutokufanya nini uzembe. Jamani, tuko pamoja? Naam. Tumekwenda sawa. Mimi nataka niende mbele. Muhammad naona anapekua kweli huku na huku, sasa sijajua anataka kuniambia nini.
Ah,
Kaka Sani, unaanzia katikati. Ukianzia katikati tunakuacha. Alafu leo yani tumelirudia na hili somo karibu mwanzo, kwa sababu tulikuwa tunalifanyia mizania. Naam. Tuna dakika karibu 12. Tuna dakika ngapi? 12. Hapa tunachotaka kusema, hizi sharti tukizianza hazitaisha, lakini la basi tutaanza kidogo. Lakini tunachotaka kusema ndugu zangu, huu mlango tunaondoka. Huu mlango tunafanyaje? Tunauondoka. Lakini mlango mmoja muhimu sana kwa wakulima. Kwa nani? Kwa wakulima. Una umuhimu sana, lazima wakulima wazifahamu hizi sharti na haya masharti, na kila moja kujaribu kuangalia asimuumize nani mwenzake. Hili ndio muhimu. Ama masharti yale yatakayokuwa nje na hizi sharti yataangaliwa. Kwa mfano masharti mengine ambayo unakuta yanamuumiza nani mmoja katika hao wawili, basi yatakuwa ni batili.
au sharti ya kuhalalisha haramu au kuhalalisha nini halali, hiyo haitakubaliana. Lakini kikubwa zaidi, almuslimuna ala shuruti, Waislamu wanasimamia kile walichokubaliana. Lakini makubaliano lazima yawe ndani ya nini? Ndani ya sheria, yasiyo makubaliano ya kumuumiza mtu mmoja. Si tuko pamoja eh? Naam, twende mbele. Albabu thalith ashar,
Albabu thalith ashar,
mlango wa 13.
mlango wa 13.
Ashuf'atu waljiwar, shufa waljiwar na jiwar.
Ashufatu waljiwar, shufa waljiwar na jiwar.
Wa fihi masail, ndani yake kuna masala.
Wa fihi masail, ndani yake kuna masala.
Almas'alatu alula, masala ya kwanza, fi maanaha, maana yake, wa adillatu mashru'iyatiha,
Almasalatu alula fi maanaha, maana yake, wa adillatu mashruiyatiha,
na dalili za sheria za uwepo wa shufa.
na dalili ya kuwepo kwa sheria.
Maanaha, maana yake, ashuf'atu, shufa hiya istihqaqu shariki,
Maanaha, maana yake, ashufatu, shufa hiya istihqaqu shariki,
ni kustahiki mshirika, intizaa hissati sharikihi,
kustahiki mshirika, idha hiswati shariki,
kuchukua fungu la mshirika wake,
kwa fungu la mshirika wake,
mimma intaqalat ilayhi, katika kile kitakachohamia kwake, biiwadhi maliyin, kwa kutoa kiwango cha badali ya mali.
mimma intakalat ilayhi, kwake, biwadhi mali, kutoa badala ya mali.
Wasumiyat bidhalika, na imeitwa hivyo, lianna sahibaha, kwa sababu yule mwenye shufa, dhamma
Sumia bidhalika, imeitwa hivyo lianna sahibaha, sababu mwenye shufa, dhamma almabia,
almabia, ameweka kile chenye kuuzwa, ila milkihi, kwenye miliki yake.
aweka kile chenye kuuzwa, ila milki,
Fasara shafa, ikawa shufa, yani ikawa ni mbili.
sara shafa, kwa shufa,
Nini? Mbili badala ya witri eh? Baada ankana nasibuhu, baada ya kuwa kiwango chake, baada ya kuwa fungu lake, munfarida, peke yake, fi milkihi, katika miliki yake.
baada ankana nasibu, baada ya kuwa kiwango chake
Wakila, na panenwa, hiya haqu, ni haki, tamalluki, ya kumiliki, kahariyin, kwa nguvu, yathbutu, inathibiti, lishariki alqadim, kwa alqadimi, kwa mshirika wa tangu, ala shariki alhadithi, kwa huyu mshirika aliyekuja nyuma, aliyezuka, bisababi sharikati, kwa sababu ya usharika wao, lidafi dharari, kwa ajili ya kuondosha madhara.
ya thamani kahari, kwa nguvu, yathbutu, inathibiti, shariki alqadim, shirika ala shariki iliyopunguka Rudia tena Sheikh Samani kidogo,
Aya,
sababu kuna shida kwenye maana hapa.
almas'alatu alula, la maanaha, maana yake, ashuf'atu, shufa.
Masalatu al-ula maanaha, maana yake ashufatu, shufa
Na kumbukeni shufa ni namba isiyofanyaje, isiyogawanyika,
safi inayogawanyika,
inayogawanyika. Shufa hiya istihqaqu, ni kustahiki, ashariki, mshirika, intizaa hissati sharikihi,
hiya istihqaqu, ni kustahiki, ashariki, shirika, intizaa hisa shariki,
kuchukua kiwango cha mshirika wake au fungu la mshirika wake, mimman intaqalat ilayhi, katika kile kitakachohamia kwake, biiwadhi maliyin, kwa kutoa mali.
kuwa kiwango cha mshirika wake, fungu la mshirika wake, mimman intakala ilayhi, kile kitakachamia kwake, mali, kutoa mali.
Wasumiyat bidhalika, na imeitwa hivyo, lianna sahibaha, kwa sababu yule mwenye kuichukua shufa, dhamma almabia, amevikusanya vyenye kuuzwa, ila milkihi, kwenye miliki yake.
Sumia bidhalika, naitwa hivyo anna sahibaha, dhamma almabii, sanya yenye kuuzwa,
Fasara shaf'a, ikawa shufa, baada an kana nasibuhu, baada ya kuwa fungu lake, munfarida, ni lake yeye peke yake, fi milkihi, katika miliki yake.
sara shafa, sawa shufa, baada ya kana nasibu, baada ya kuwa fungu lake farida, yeye peke yake
Wakila, panenwa, hiya haqqu tamalluki, ni haki ya kumiliki, kahariyin, kwa lazima au kwa nguvu, yathbutu, inathubutu, inathibiti, lishariki alkadim, mshirika wa mwanzo, ala shariki alhadith, kuhusu mshirika aliyezuka, bisababi sharikati, kwa ajili ya usharika wao, lidafi dharari, kwa ajili ya kuondoa madhara, kwa ajili ya kuondoa madhara.
Qila, panena, hiya haqu tamalluk, ni haki ya kumiliki, kahariyin, kwa lazima, kwa nguvu, yathbutu, inathibiti, shariki alqadim, mshirika wa mwanzo, shariki alhadith, mshirika aliyezuka, sababu ushirika wao, dafi dharar, ili kuondoa madhara.
Sasa muda ni mdogo, nilionelea mimi hii
Kwa tumetalkhisi tu, kwa ufupi, yani maelezo kwa ufupi.
tuiache
Inshallah kesho tukiwa hai
kwa sababu maalumu. Ni sawa Muhammadi, maombi yako siyakataa,
kwa lugha yenyewe kidogo ni
sijui, hebu ngoja tujaribu. Kuna jambo liko kwangu baina baina, hebu tujaribu. Ashuf'atu wal jiwar, shufa na jiwar, shufa na jiwari. Jiwari ni ule ukaribu, jirani yako wewe. Mathalan, shamba hili linalofuatia ni shamba la Muhammad, hili la Abdallah, hili la Muhammad, hii inaitwa jiwari. Na shufa ni watu wanamiliki hiki kitu kimoja. Unaona hii meza hii ni ya watu wangapi? Watu wawili.
atufanye shamba hilo hilo shamba
Au tufanye shamba hili hili. Sasa moja hili walishirikiana, moja anakuja anataka kuuza, anataka kufanyaje? Kuuza. Haruhusiwi kuuza kwa mtu mwingine, ndo kahari, lazima amuuzie nani? Huyu mshirika wake. Huyu jamaa alikuwa, huyu mshirika wa pili alikuwa na kiwango chake kimoja na huyu kimoja. Kwa kuwa huyu anauza, ni lazima amuuzie huyu, huyu anakuwa na shufaa, kwamba sasa kile kiwango alichokuwa na miliki cha kwanza na hiki alichopewa na mwenzake vinakuwa kama nini? Viwili vinakuwa kama shufaa. Kwa hiyo washirika wawili, kwa mfano shirika hili ni la ngano ya kusaga ngano au ni mahindi ya kusaga au ni mashine ya kusaga, unataka kujitoa pale, kisheria ya Kiislamu huruhusiwi kumuuzia mtu mwingine ile nasibu yako, lazima umuuzie yule mshirika wake.
ile hisa, ndio hisa.
Hisa ndio jiwari na ndio shufaa, kwa sababu kuniletea mtu mwingine unakuja kunidhuru. Jamani, mmenielewa?
Kuelewa.
Cha pili ni shamba. Huyu ana shamba na huyu ana shamba. Sasa unataka kuuza shamba, katika sheria ya Kiislamu mwenye haki ni jirani yako. Ndio Mtume anasema aljaru ahaqu bisahaba, jirani ana haki ya kuchukua fungu lako, ya kufanyiwa usuhuba na kuuziwa. Kwa hiyo huyu jirani aliyoko ni mpaka afike mahala hana nguvu, lakini kama ana nguvu ndio anatakiwa umuuzie. Kwa sababu gani? Ili kuepusha mizozo. Unamuuzia, mpaka wake ni huu hapa uliomuuzia, siku anaweka ukuta, anaongeza wapi? Anaingia huko, tayari mizozo umeleta. Sasa haya yote yanaletwa nini? Almuslimu akhu almuslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Alafu cha pili, kuepuka minini? Mizozo na mivutano, kwa sababu Uislamu unatakana, yani unalinda watu wasiingie kwenye mizozo. Sasa mimi nauza, mzee Abdurrahim, mimi nauza kiasi gani bwana? Shamba hili ni milioni 2, tafuta unirudishie. Ndo maana ya aljiwari. Ya kwanza shufa ilikuwa ni haki ya watu hao wawili, waliingia walifanya biashara wakanunua shamba, kwa maana moja nusu, moja nini nusu, walitoa pesa sawa kwa sawa. Kwa hiyo pale ni wawili wanamiliki. Siku moja anataka kujiondoa, itarudi haki kwa huyu aliyopo. Tena kahariji lazima. Kwa taarifu ya pili, taarifu ya nini ya pili inasema hiya haqqun tamalluki kahariyin, ni haki ya kumiliki kwa lazima. Si jamani, mmenielewa jamani? Basi yani hii nilisema ni maelezo tu, lakini kuingia kwenye mada moja kwa moja kesho insha Allah, uhai ukiwepo, Alafu tutakuja kuangalia angaa aljiwari naye ameiweka huku mbele, tutakuja kupata faida zaidi ya huu mlango, na ni katika milango mizuri ambayo imekuja kwenye miamala moja kwa moja na inatusaidia mpaka hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa sallallahu wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.